Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema mbalimbali juu yetu, na miongoni mwa neema hizo ni neema Uislamu na Sunna, kadhalika kulazimiana na jambo la utafutaji wa ilmu. Katika mambo yaliyokuwa wajib kwa talibul ilmi kuvisoma vitabu vya manhaj, kusoma vitabu vya jarh na ta'dil. Jambo hilo litamfanya yeye aweze kuwa imara katika dini yake na manhaj. Na miongoni mwa vitabu vya manhaj ni kitabu hiki, kitakufanya wewe uimarike katika kulazimiana na sunna hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo kwamba watu wanaiona kuwa ni sunna ya kinya, sio kusali na viatu, bali wewe ukaweka maviatu yako pale, yeye anaona kwamba likoje hili. Sasa nasaha yangu mimi, endelea kusoma hii risala mpaka utakapofika huko mwishoni, utakuja kuona shubha zote ambazo kwamba zimeletwa na wanaharakati. Nakumbuka miongoni mwa da'wa ya wanaharakati kina Mazinge, kina Sule, moja miongoni mwa dalili ambayo wanaitumia kuwapiga manasara kwamba dini yao sio ya sawa, kwa kuwa mnaingia katika majumba ya ibada na viatu. Mbona Allah tabaraka wa taala alimwambia Musa, fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa, vua viatu vyako, wewe upo katika jangwa takatifu. Wanataka kuifanya sheria ya Musa kuwa ni sheria ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumbe sheria ya Nabii Musa ni nyingine na sheria ya Nabii Muhammad ni nyingine. Musa alikuja na Taurati, Muhammad amekuja na Qur'ani. La kwanza. La pili, Musa aliambiwa avue viatu kwa sababu yupo katika jangwa takatifu. Sisi tunazungumzia msikitini, sio jangwani. Ndio maana utakuja kuona huko mbele huko, mmoja katika masahaba anamuona mwenzake anasali, kabla ya kusali akavua viatu akaweka pembeni. Akamuuliza, vipi wewe, mbona unavua viatu vyako naweka ku? Akasema Allah alimwambia Musa, ikhla'na alayka, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Alimuuliza hivi, abilwadi almuqaddas tuwa ant, kwani wewe upo katika jangwa takatifu hapa? Hapana, hapa msikitini. Vaa viatu vyako swali. Shelo vizuri. Radi kasimama pale pale. Sasa huku mbele atakuja kuzileta shubuhat na maajabu yake. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi, amesema Imam Bukhari rahimahullah ndani ya sahihi yake, juzu ya kwanza ukurasa wa 494. Hadathana Adamu ibn Abi Iyasi, ametuhadithia Adamu ibn Abi Iyasi. Qala, amesema hadathana Shu'batu, ametuhadithia Shu'ba. Qala, amesema akhbarana Abu Salama, ametukhabarisha Abu Salama ambaye ni Saidu ibn Yazida al-Azdi. Qala, amesema sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, huyu ni tabi'i, anamuuliza sahaba, akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi, Je, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali katika ndala zake? Sali anauliza nani? Anas ibn Malik, ambaye alikuwa ni khadimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10 anamhudumia. Kwa bila shaka anafahamu sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anauliza, je, hivi Mtume alikuwa anasali na ndala zake? Qala na'am. Anas akasema ndiyo. Hadithi imeisha. Sasa sahaba anatuthibitishia kwamba Mtume alikuwa anasali na nini? Na viatu. Makanu shahid wapi? Panapojulisha sheria ya kusali na viatu. Qala na'am. Hapo ndo unapiga mstari.